Kwingineko ni kwamba Lawrence Okuta, Sammy Kadenge, Edwin Okongo na Crispine Ochanda wamefuzu kwa nusu fainali ya mashindano ya ndondi ya wanajeshi mwaka 2023 baada ya kushinda robo fainali zao leo. Wakati huo, timu ya taifa ya ndondi ya wanawake almaarufu Hit Squad itaondoka hapo kesho kuelekea India kabla ya mashindano ya dunia yatakayoanza tarehe 15 jijini New Delhi.
Timu ya taifa ya ndondi ya wanawake almaarufu Hit Squad itaondoka humu nchini kesho kuelekea nchini India kwa makala mwaka huu ya mashindano ya dunia yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 15 hadi 26 mwezi huu jijini New Delhi. Kikosi kinachosafiri kinawashirikisha Christine Ongare anayepigana kwenye pigano la uzani wa minimum, Ann Wanjiru anayeshiriki uzani wa light, Veronica Mbithe uzani wa fly, Amina Martha uzani wa bantam na Pauline Chege uzani wa fedha. Bondia wengine kwenye kikosi hicho ni Stacy Ayoma, Teresia Wanjiru, Friza Anyango, Lona Kusa, Elizabeth Akinyi na nahodha Elizabeth Andiego. Wakati huo huo, Lawrence Okuta, Sammy Kadenge, Edwin Okongo na Crispine Ochanda wamefuzu kwa nusu fainali ya mashindano ya ndondi ya wanajeshi mwaka 2023. Lawrence Okuta alimshinda Isaac Mikwabe kwenye robo fainali ya kitengo cha kilo 75. Sammy Kadenge akamlemea Alphonse Kamau, naye Edwin Okongo akambwaga Victor Mwalili. Katika pigano la kitengo cha kilo 80, Crispine Ochanda alimshinda Kevin Onyango. Katika kitengo cha kilo 57 fedha, Dennis Mwendwa alimshinda Hassan Omar.
This is a 3-day event. Tomorrow we go to semis and then finals on Thursday. We have a list of prizes for the best winners, also trophies for the teams and also for the individual players.
Hatimaye Ben Kariuki aliibuka mshindi wa mashindano ya gofu ya ukumbusho wa Larry Timmons mwaka huu katika uwanja wa gofu wa Njoro baada ya kujipatia alama 42. Bethwel Mwaura alikuwa wa pili kwa alama 39 katika mashindano hayo yaliyodhaminiwa na shirika la bima la Pasis. Esther Karuga aliibuka mshindi kwa upande wa akina dada baada ya kupata alama 41 huku Virginia Njenga akimaliza wa pili kwa alama 40.